Kwanza kuna kinachoendelea, yani lile ambalo lilikuwepo la Morrison kuendelea kumtumikia mwajiri wake wa sasa baada ya ule mkataba wake au baada ya yale maamuzi ya kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ya TFF kuthibitishwa sasa na CAS. Kwa hiyo anaendelea kama ilivyokuwa awali, lakini lingine ni Yanga sasa kutekeleza yale ambayo CAS wameagiza, particularly lile la kumlipa Morrison hizo faranga za Kiswisi 5,000.
Kwa nini Yanga wanapaswa kumlipa Morrison Kita? Hebu tupe ufafanuzi katika hili Kita,
Kwa nini? Kwa sababu wamepoteza tuzo, ndio imesema hivyo.
tufafanulie kidogo hapo. Pengine pamoja na hilo, nini siri ya ushindi wa Bernard Morrison kama mteja wenu, nanyi mkiwa mmesimama nyuma yake kuhakikisha kwamba mnatetea haki yake?
Hakuna siri, siri tu ni kwamba Morrison alikuwa na kesi nzuri. Ukiwa na kesi nzuri na ukaiwasilisha vizuri, chances za kushinda huwa ni kubwa. Kwa hiyo Morrison alikuwa na kesi nzuri.
Kwa hiyo hili pasi na shaka linatoa funzo sasa kwa viongozi wa vilabu.
Hiyo umesema wewe. Sasa sisi tulikuwa professionals, tumefanya kazi ya kiwakili, haya mengine ya kishabiki tunayaacha huku nje.
Pengine hiyo faranga hiyo Yanga wanapaswa kuwasilisha lini Kita?
Naam.
Hiyo faranga uliotanabaisha Yanga wanapaswa kumlipa lini Morrison?
Naam. Tuzo haijasema wanapaswa kumlipa lini, kwa hiyo wakilipa mapema zaidi heri, lakini kuna utaratibu wa kukazia hukumu ambao unaweza ukafuata.
Kwa hiyo tuondoe sasa wale ambao wana matongotongo. Morrison yeye hadaiwi chochote na Yanga.
Kwa mujibu wa tuzo, Morrison hadaiwi kitu, na of course sisi hatujakaa naye kujadili na kuitathmini hiyo tuzo. Pengine yanaweza yakawepo ambayo pia naye hajaridhika nayo akataka kushughulika nayo tena, kwa sababu kuna madai yake mengine alikuwa ameyaweka.
Yapi hayo yalikuwa yanagusia nini Kita?
Nadhani sio wakati wake.
Haya, kumbe kuna mengineyo ambayo tulikuwa hatuyafahamu. Kuna madai mengine ambayo yalikuwa yanadaiwa na Bernard Morrison, lakini muda utakapofika mwafaka basi kama wanahabari tutafahamishwa, lakini kubwa ndilo hilo ambalo umelisikia kutoka kwa Kita kwamba kesi imetamatika, lakini kituo kinachofuata inabidi mchezaji Bernard Morrison alipwe pesa. Inakuwa tunaweza tukaweka kwenye fidia milioni 12, ukizichakata chakata hapo ni milioni 12 za Kitanzania. Kwa hiyo kama kuna mengine pia tutafahamishwa. Yanga wao baada ya kupata taarifa nao pia wakatoa.
Kama tamko lao baada ya kupokea hukumu ile, klabu ya Yanga imepokea hukumu na ya shauri la rufaa yake dhidi ya mchezaji Bernard Morrison iliyotolewa leo na mahakama, yani jana, ya usuluhishi wa michezo CAS, na inawaarifu wanachama wapenzi na mashabiki wake kwamba matokeo ya kesi hiyo hayako upande wetu. Kwa kuheshimu misingi ya upatikanaji wa haki, Yanga kama taasisi iliamini katika mchakato wa kudai haki yake CAS tangu awali, na kwa matokeo ya kesi hii ni kukamilisha mchakato uliochukua muda mrefu ambao ulikuwa na changamoto ya kuahirishwa kwa utoaji wa hukumu mara kadhaa. Yanga iliamini kwamba ilikuwa na nafasi ya kushinda katika rufaa hiyo, ndio maana ililipa gharama zote za kesi hii. Lakini kwa kutambua na kuheshimu mamlaka za utoaji haki, Yanga imeyapokea maamuzi hayo. Hivyo uongozi wa Yanga unawaomba wanachama, wapenzi na mashabiki kusonga mbele na kuelekeza nguvu zaidi katika masuala yaliyo mbele yetu. Matokeo ya kesi hii hayatoirudisha nyuma klabu ya Yanga katika kupambania haki zake pale itakapoona inafaa kufanya hivyo. Hii ikiwa imetolewa na mwenyekiti wa klabu ya Yanga Dr. Mbete Mshindo Msolla.